We are here in Njoro, Nakuru County, and today being the 15th of October 2025, we've just received an official communication from the President of Kenya, Dr. William Ruto, that Kenya has lost a long-serving political leader, a loving father of democracy, former Prime Minister Raila Amolo Odinga. We want to talk to Kenyans in Njoro just to hear their views, what they know about Raila Odinga, and maybe what they can tell other Kenyans about the life of Raila Odinga, and maybe just to condole with the family and the entire political fraternity in the country. So we have with us here Mr. Ken Wachira. He's a resident of Njoro near Egerton University, and maybe we will give him a few minutes just to talk up to us about what he knows about the passing on of the former Prime Minister, and maybe what he can tell Kenyans about what he learned about the former Prime Minister. Ken.
Thank you very much. For those of you who didn't know my name, as you've been told, my name is Ken Wachira, a resident of Njoro. It is with profound sadness and shock that I learned of that death of our legend. Some prefer to call him an enigma, which is okay. Raila Odinga, Honorable Raila Odinga, has been a hero all along since when I was in high school.
Okay.
And I know that he is a hero who has been championing for our rights, a hero who made us live the life we are living now by the scraping of the former constitution and we having a multi-party system.
Yes.
We used to have a one-party system, which was quite oppressive, but then and through his efforts, we were able to acquire a section, to scrape section 2A, that now makes us have freedom to express ourselves the way we do.
Yes. Yes. Yes.
We used to look above our shoulders to say something there before.
Okay.
But Raila, in his heroism, his courage, and in his vim, fought for us.
Okay.
Most of you know that some of you might have spent one night in a police cell. You have known, that's when you knew the cost of or the value of freedom. For one night only. This hero was in jail for 8 years for unwarranted accusations.
Yes.
That was a major sacrifice for our nation.
Yes, for Kenya. Yes.
So I would like to advise my fellow Kenyans, like him or hate him, or hate him or like him, let us mourn in unison.
Yes.
Let people not post rubbish on Facebook or in social media about the same. Remember that he has a family. Let us not be insensitive. And in that vein, I want to express my sincere condolences to the family of our late hero, Honorable Raila Odinga, and the entire nation, because he fought for all of us.
Yes. Sure. Yes.
Thank you.
Thank you very much. Asante. So bro, kwa jina ni nani?
Okay, kwa majina mimi naitwa Philip Ekai na mimi ni mkazi wa hapa Njoro.
Njoro. Okay.
Na leo imekuwa ni siku moja ya kututamausha sana, kwa sababu tulipoamka tumepigwa na mshtuko kwa kupata habari kwamba habari ambayo ilitutisha kuhusiana na kifo cha Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila Odinga.
Yes.
Na hiyo habari ilitutisha sana sisi kama Wakenya, na tukiwa kama Wakenya sisi wote tuko na majonzi makubwa sana, na haya majonzi yamefanya sisi tumebaki na huzuni na tunashangaa kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo baba alikuwa ametusaidia sisi kama Wakenya.
Yeah.
Tunashindwa sasa mwelekeo yetu ni upi na tutaendelea vipi kama taifa, kwa sababu ni pigo kubwa pia kwa taifa.
Kwa hivyo wewe waona kifo cha baba Tayari kidogo kitawacha pengo fulani katika mrengo wetu wa siasa hapa nchini.
Yeah. Kuna pengo kubwa sana, na ndio maanake nimesema ni pigo kubwa sana kwa taifa, kwa sababu kuna pengo kubwa ambaye baba ameacha kwa taifa letu la Kenya.
Okay. Na kwa familia pengine ya marehemu baba waweza waambia vipi?
Ukizingatia Kwa familia marehemu baba, kitu yenye ningesema ni kwamba poleni sana, na sisi ni Wakenya na tuko pamoja nanyi hata tukiwa mbali. Sisi tuko na majonzi vile nyinyi mko na majonzi pia, na muwe na courage kwa sababu hii ni mambo ambaye inakuta kila mtu, na mvumilie, kwa sababu sisi kama Kenya kwa ujumla tuna uchungu mkubwa sana na tunahuzunika kabisa kwa kupoteza kiongozi wetu.
So, kwa hivyo ulipokuwa unaeleza pale mwanzo kabla nikukatize, waweza eleza tu kidogo ni wapi waona kwamba baba alikuwa anaziba pengo fulani ya kisiasa? Maanake utakumbuka mwaka wa 2007 kuliweza kuwa na uchaguzi na kukatokea na kutoelewana kati ya wale ambao walikuwa wanagombea ile kiti cha urais, kukakuwa na mzuko wa ghasia katika taifa letu, lakini baadaye baba akaja akasalimiana na Rais Kibaki na Kenya ikaendelea. Mara nyingine pia tukaona baba akaweza kusalimiana na Rais Uhuru na Kenya ikaendelea. Kidogo hivi hivi majuzi tumeona pia baba waliweza kuwania kiti cha urais wakiwa waking'ang'ana hao pamoja na rais aliye mamlakani hapa hivi hivi sasa William Ruto. Kidogo tukaona pia baba akaweza kusalimiana naye na Kenya ikakuwa ikaendelea. So waweza ona vipi ile effort ambayo yeye huwa anaweka Kenya kwanza, Kenya mbele kushinda ile ambition yake? Waweza ambia vipi Wakenya kulingana na jambo hilo?
Kwa kweli mimi ningependa kusema kwamba baba alikuwa mwanasiasa, na wakati alikuwa mwanasiasa pia alikuwa mwanasiasa mwenye anazingatia nchi na kujali sisi kama wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia baba amekuwa akisimama mara kadha wa kadha, mara inatokea kwamba inasemekana ameshinda, mara kidogo inasemekana
Kura zimeibwa, kura zimeibwa,
ameibiwa kura. Lakini baada ya hayo mambo yote unapata baba wameungana kwa pamoja na serikali kwa ajili ya kuendelesha miradi ya taifa.
taifa, Ndio.
Na hiyo inaonyesha kwamba baba alikuwa ni mtu mwenye anajali maslahi ya wananchi zaidi kuliko maslahi yake mwenyewe.
Sure.
Na sasa hiyo ni pengo kubwa hata kupata kiongozi wa aina hiyo.
Ndio.
Kwa sasa sisi hatuoni kama tunaweza pata kiongozi ambaye anaweza simama kama baba. Kwa sababu baba hakuwa mtu wa kujitakia kama vile viongozi wengine wanajitakia.
Okay. Ndio. Ndio.
Baba ilikuwa inafika mahali mambo yakikuwa magumu, anaona kwa sababu mimi ni kiongozi, siwezi kubali wananchi waangamie na mimi ndio ninawaongoza, wacha nikubaliane na upande ambao wanasema kwamba wao ni washindi na tuendeleze taifa mbele.
Ndio. Asante sana.
Sasa hiyo ni kitu ambaye viongozi wengi, na si rahisi kupata kiongozi mwenye anaweza kuwa
Roho kama hiyo.
na nguvu kama hiyo, haitakuwa rahisi kabisa.
Asante sana. Asante. So, kwa jina ni nani dada?
Kwa jina naitwa Ann Maina. Kwa jina ni Ann Maina. Tumesikia huzuni sana kwa kupoteza muungwana wetu. Huyo ni muungwana, ametupigania miaka mingi, na tunaomba tu Mungu amsaidie juu hata hiyo kifo yake imetustua, juu tujaona ugonjwa wake muda mrefu.
Ndio.
Ametupigania, hata tungekuwa tumemchagua tungekuwa na hii mahangaiko ya university ya madaktari. Kwa hivyo huyo ni shujaa mwenye ameenda, na tutaomba Mungu tu atusaidie, patokezee shujaa mwingine kama huyo atupiganie, ndio 2027 tuone kama Kenya inaweza badilika. Maana huyo alikuwa anatuibia siri, hakuwa anaficha maneno, na kweli tumepoteza shujaa, shujaa wa maana. Tuseme tu rest in peace Raila, na Ida wake Mungu amjalie, ampe nguvu, ampe neema. Asante.
Asante sana. Jina ni nani?
Mimi naitwa Michael Gitonga.
Okay.
Na nimehuzunika kama Mkenya kwa sababu ya huu mzee alikuwa mtu wa kuunganisha watu na mtu alitupigania uhuru wetu wa Kenya, na kitu muhimu sana alikuwa anaunganisha Kenya. Isipokuwa ni yeye, saa hii tungekuwa tuko na vita Kenya kama Sudan, watu wa Congo na manchi zingine zenye waelewani.
Ndio.
Kwa hivyo tafadhali, wacha tufanye hivi, tuishi Kenya na tulinde Kenya. Hata kama ametoka, tutapata mwingine mwenye atatulinda na tutajua. Lakini kila kitu Raila alifanya, tumeshukuru na tumesema Mungu ambariki na kila mtu ataenda hiyo njia, lakini tunasema tutafute mtu mwingine mwenye ataingia kwa hiyo kiti, kwa sababu sisi wote ni werevu sana Kenya, lakini werevu yetu si kuishi kisiasa, tunaishi kutafuta pesa sana, na tutaki mambo ya pesa sana, hatunanunua magorofa, magari na nini, lakini ile kitu tunataka ni mtu mwenye hana tamaa Kenya.
Anaye fit.
Tamaa ndio imetuharibu Kenya. Tamaa imetufanya mpaka tunasahau mpaka ukoo wetu, watoto wetu, vitu zote na kila kitu. Tufanye kitu yenye itatusaidia Wakenya na tuache mambo mengi, tuishi pamoja na tulale salama. Sisi nikikumbuka Raila, kitu ya mwisho ndio kwa sababu tunalalaga, unafanya biashara, unaenda kwenye unaenda, kwa sababu Kenya ilikuwa na amani, na ndio mnaona kitu mlikuwa nasikia handshake ilikuwa ya kuunganisha Wakenya tuishi pamoja na taifa ifanye nini, iendelee.
Tunaongea, tunaongea, kufanya taifa liendelee, liendelee.
Kwa hivyo in Kenya lazima tuishi kama venye baba ametuonyesha.
Kama vile baba ametuonyesha. Asante sana.
Asanteni sana.
Haya, so nyinyi kama vijana wa Njoro mnaelewa kwamba tumepata ujumbe kwamba baba ametuacha, si ndio? So nyinyi kama vijana wa Kenya mnajua baba kutoka kitambo, hata kama pengine wengi wenu hawakuwa wamezaliwa, lakini mmekuwa mkimsikia sana, sio? Katika urengo ya siasa, sio?
Ndio.
Mmesikia mambo kama ile ya handshake ya nini ya nini. So nyinyi mmepokea vipi hii habari ya kuaga kwake?
Kwa majina ni naitwa Sadiki Ama, mimi ni mkaaji wa hapa Njokeri hapa Njoro, Nakuru County.
Yes,
Na yenyewe sisi kwa ukweli hiyo kitu imetuhuzunisha kwa sana kabisa, kwa sababu huo mzee naye ni tumemjua kutoka sana. Na yenyewe hata ukiangalia tu sisi rika ni wana Gen Z, huo mzee ametuongoza sana kutuonyesha ushujaa, ukaka, yaani hakuna kuogopa.
Sure.
Alikuwa na akipanga hii like, akiona kitu kuna vile iendi vizuri, anasema lazima aanze ku
Tuulize na lazima bila kuogopa tupiganie hiyo jambo.
na
Kwa hivyo nyinyi mnasema ile ushujaa ya kutaka kupigania haki zenu nyinyi kama Gen Z, maisha ya baba imewafundisha ile jambo.
Hiyo tungependa kumuiga kwa sana. Like hata siku ingine hata tukiona mambo haiendi vizuri lazima tutaongea, lazima kuwe na kasauti fulani, na tena ni mzee wa heshima kwa siasa zake, utaisikia ati matusi mingi eh?
Okay. Mtajitokeza. Sure. Ehe.
Ni commentator wa mpira ni mambo mzuri, mafumbo mingi mingi, unaona ni mzee wa heshima.
Okay. Okay.
Sisi kama vijana hapa Njokeri, kusema ukweli, sina imetuhuzunisha kwa sana.
Okay. So wewe waambia nini wa Kenya na pia ama jamii yake?
Oh, mi kwa jamii yake ningetuma rambirambi zangu niwaambie kwa muda huu mgumu ama kwa siku ya leo, wasikie tu, hata Mungu wajaze roho zao, wajikaze, wakuwe na hata Wakenya wote kwa ujumla tu.
Sure. Sure. Sure.
Najua mnamtambua kwa hata si tumesikia yes, lakini mjikaze, tujue mambo itakuwa poa.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Naitwa nani?
Mimi naitwa Agri Mohamed, mimi ni mkaaji wa Njoro.
Okay. Okay.
Enyewe huyu mzee ni mzee eh? Huyu alikuwa shujaa Kuna time amekuja kutembea hapa ndani, tukapigwa picha sisi Hapa Egerton.
Ndani wapi? Okay.
Tukapigwa picha kama wana kandanda.
Okay.
Akatusaidia sana. Huyu ni mzee, eh? Tumepoteza shujaa, my friend, eh? Si ati nini, eh? But tutang'ang'ana, familia tu yani naiombea tu yani, natuma zangu pale rambirambi, watulie, wakuwe strong, wamepoteza shujaa. Sina mengi ya kusema, mzee.
Asante.
Safi.
So, kwa jina ni nani, mwanadada?
Kwa majina naitwa Caroline Angiri.
Caroline Angiri, ukiwa ni mkaaji hapa Njoro.
Angiri. Ndio.
So leo tumesikia habari kwamba rais akitangazia taifa kwamba alikuwa mkongwe wa kisiasa hapa Kenya, baba yetu Raila Amolo Odinga ameweza kuaga. So wewe kama Mkenya wewe unamkumbuka vipi na maoni gani unayopea Wakenya kuhusu hilo jambo?
Kwangu tumeweza kupokea hiyo habari katika hali ya huzuni sana, kwa sababu tumemjua sana kwa miaka mingi kama alikuwa yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapigania uhuru wetu wa Kenya. Na pia alikuwa mmoja wao ambao alikuwa ni kinara wa ODM. Kwa hivyo sisi tunaona tumepoteza mtu mkubwa, maana yeye alikuwa anasimama upande wa upinzani katika taifa letu la Kenya.
Na upinzani ikikuwa na nguvu, serikali inaweza kufanya kazi kwa bidii, sio?
Kwa urahisi.
Kwa hivyo unaona tumepoteza.
Tumepoteza mtu wa maana sana sana.
Okay. Kwa hivyo wewe waambia nini Wakenya wakati huu mgumu wa kuomboleza?
Mimi ni kuambia tu Wakenya tuweze kukubaliana na mambo ambayo yameweza kutokea.
Ndio.
Watu waweze kujitia nguvu, waweze kuvumilia, maana Mungu ataweza kuchukua mwingine ambaye ataweza kusimama katika hiyo pengo.
Asante sana. Asante. So what's your name, sister?
My name is Nkatha Gishuru.
Okay.
Yes.
You are a resident of Njoro?
Yeah, I'm a resident of Njoro, residing in Njokerio.
Okay. Near Egerton University?
Yeah, near around Egerton University.
Okay, you are a postgraduate student?
Yes, I'm a postgraduate student in Egerton. At the Department of Philosophy, History and Religion. That is in Faculty of Arts and Social Sciences.
Okay. So today, which sad news have you encountered today as far as the nation is concerned?
The loss of our PM, the former Prime Minister, that is Raila, who was a political figure with positive insights towards the liberation of local politics. And secondly, we have lost a local activist, the one that was depressed from Citizen TV. Have you heard about him? He's also a good person who had initiated that certain aspects in political, while addressing the politics in Kenya.
Okay. So about the Prime Minister, what can you tell Kenyans and maybe the family about the passing on of the former Prime Minister, Raila Odinga?
A leader has fallen, and to our regret, he has not left any successor behind him. So this will impact the politics in Kenya in the next election. And to the family, we would like to express our condolences. At the end of the day, he was a husband, a dad, a granddad, and nobody wishes to lose such a person in their life.
Okay. Thank you very much.
Mimi kwa majina naitwa Atson Khaemba. Mimi mwenyewe ni Mluhya kutoka Western, lakini niko Njoro Egerton hapa Njokerio, lakini nimesema pole vile Papa Okwambo ameenda.
Okay.
Sina maneno mengi ambayo naweza sema, lakini nasikia uchungu. Kazi ile ambayo kwamba ametusaidia ama amefanya yote tuachie Mungu. Sina maneno mengi ya kusema, lakini pole Wakenya sisi wote. Sina story ingine.
Okay. Hauna mambo mengine ya kusema?
Sina maneno, lakini uchungu ndio.
Okay.
Asante.
Asante sana.